Kadege witia kadege. Winywa witia kadege witia kadege. Ndo atajua hapo sasa mimi na akili nzima au na ndimu kichwani huko. Mwendo mdundo. He. Kumekucha, kumekucha, kumekucha. He. He. We. Ah, unamuita nani?
We Mkwele. Mkwele. We Mkwele.
Ha.
Njoo. Njoo baba, njoo, njoo.
Sasa unajiita mwenyewe.
We Mkwele. Ah. We njoo kwanza. We mie.
Ah, hata sihangaiki. Na uzuri hapa kitongoji chote hiki wanamjua, najua tu watamkamata watamrudisha. Sasa mtu anajiita mwenyewe. Hey, yule. We. Wewe nani we? We Mkwele we. Acha bwana we, sasa una
Nini?
kumekucha. Mjomba wako yule kule. Kule darajani. Leo sasa kimeamka leo anajiita yeye mwenyewe, anamfukuza Mkwele.
Imekuwaje? Tatizo lako wewe mbishi mjomba.
Sasa ubishi wangu uko sehemu gani?
Yale yanayofanyika pale unayataka wewe.
Hapana, sio kweli. Kwa sababu we mjomba, kitu tunachobishana mimi na wewe kitu kidogo sana. Huyu kweli mtu tumempeleka mahospitali mengi mengi mengi, lakini mahospitali yote ambayo wewe unashinikiza sisi tumpeleke sio sehemu sahihi kwake. Hawa wana hospitali zao mjomba, maalumu kabisa kwamba hii ndio hospitali ya magonjwa kama haya. Sasa wewe unavyong'ang'ania anaenda kwenye hospitali, anaenda kupimwa malaria, huyu hana malaria mjomba. Umenielewa vizuri?
Hivyo wewe umeona wapi hospitali ya mtu kujiita? Wapi umeiona? Si umeniambia anajiita leo?
Ndio maana nakwambia hivi kwamba wana hospitali zao maalum. Kwa mfano kama leo alivyocharuka, angekuwa hospitali zao zile, anachoma sindano anatulia.
Wewe nisikilize mimi. Yule kapigwa chuma. Sio kitu kingine. Umesikia bwana? Waswahili sio watu wazuri, watu wabaya.
Chuma gani? Chuma gani mjomba?
Karogwa huyu. Kwa hiyo yule ratiba yake ile anatakiwa apate mganga wa asili. Umeelewa vizuri? Sasa wewe nisikilize vizuri. Mtafute yule kijana anaitwa Ruinda yule. Atafute na vijana wenzake. Mwamkamate yule, wamfunge kamba nimkute hapa. Mimi naenda kutafuta mtaalamu. Kuna mtaalamu kutoka Kongo.
Mtaalamu gani? Mtaalamu gani mjomba unaenda kumtafuta?
Tiba asili yule sasa hivi hatutafeli, tutampoteza mtu. Nimkute hapa.
Ngoja kwanza mjomba.
Nini tena?
Kwanza unavyoniacha na huyu mtu mimi siko salama kabisa yani. Kwa sababu anaweza akafanya lolote. Na wewe hapa mjomba hukaikai wewe ujue, ndio maana wewe unaongea tu.
Akisha kuja mganga wa kienyeji huyo shughuli yake imeisha.
Na hapo ndio napokuambia mjomba, hapo ndio unampoteza huyu mtu.
Wewe ndio unampoteza yule. Wewe niachie mimi.
Haya. Yaani mtu kachanganyikiwa, anataka aletwe mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji anamsaidia nini? Baada ampeleke hospitalini, hawa wana hospitali zao. Wana hospitali zao hawa, wanalazwa na wanatibiwa wanapona.
Hebu shika mkubwa. Hivi haya mambo yameanzaga tangu lini?
Huu mwaka wa pili sasa. Anafika mahala anatulia. Kwa ushachukua zana zote.
Nyo kila kitu. Nyo anasema huko nyo na miaka mingapi? Miezi.
Mwaka wa pili huu.
Mwaka wa pili. Ah, mmechelewaga, mmechelewaga. Yaani ulivyonieleza vile, nilivyovumu macho yangu nikafungua nikaona mbali kwa mambo yetu sisi. Si unajua sisi tuna mambo yetu, tunafungua macho unaona mbali. Huyu angekuwepo sasa hivi mshampoteza.
Basi tuwai nani mtaalamu?
Twende.
Tuwai.
Kamkoroshi kadha. Wewe tu baba tukiwa tunakwenda kamkoroshi utikadha.
Ah, babani mimi siwezi.
Basi mpaka pale tu. Kamkoroshi sema kadha.
Kaza.
Kamgoroshi, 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 kamgoroshi.
Kaza. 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 Ah, hapa inatosha. Wewe endelea mwenyewe bwana.
Ah, ndio twende imba sasa mzee.
Ah, endelea mwenyewe.
Pika mguu.
Twende.
Kamgurushi kaza.
Na utulie hapo hapo. Na ili ujue kwamba mbaya ndugu, rafiki zako wenyewe ndio wamekunyinga na kamba namna hiyo. Subiri sasa mjomba wako akuletee mganga wa kienyeji. Wewe ushawahi kuona mtu anajiita mwenyewe? Yaani hapo ungekuwa hospitalini, yani hapa sasa umeshapigwa sindano yako, umelala kimya, hujafungwa fungwa makamba wala ni tatizo. Mjomba wako elimu ndogo. Ng'ang'ania kwa waganga wa kienyeji. Mjomba. Mjomba nini?
Taalamu hiyo. Lubumbashi hiyo baba.
Ndio wanaonyesha pa kupatisha. Pa kupatisha.
Kabadilishe, peleka kabadilishe nguo.
Ingia hapo ndani.
Ah, ingia pale.
Anko, anko, anko.
Naona kaanza kupata nafuu.
Anko.
Unaona? Naam.
Unamjua David?
Kashaanza kutambua watu. David gani?
Ah, yoyote tu.
Mbichi ngoma hii.
Ai we mjomba.
Ah, ngoja kabadilishe nguo. Kifaa kile.
Ngoja mjomba. Mjomba ngoja kwanza. Huyu mganga wako umemtoa wapi?
Anatokea Lubumbashi huyu.
Mbona nicheze sebene?
Sasa ndo mizimu ya Kongo. Hii ni mizimu. Sokoni kwa pembeni pale.
Izakaya Tabi makanja. Makanja kamata. Kamgurushi, kamgurushi, kamgurushi. Nyo mufungue.
Ah, huyo mkorofi.
Mufungue tiaki ishe mtuliza kamgurushi.
Mkorofi.
Ungemfungua tu.
Kamgurushi. Kamgurushi.
Ngoja kwanza tuanze miguu hapa.
Kamgurushi.
Akianza ukorofi hapa mikono kule. Ndio kule.
Kamgurushi. Kamgurushi ubanda hiyo. Makanja, makanja kamata mkwele, kamata makanja. Nyo aitwa mkwele, makanja kamata mkwele, makanja, makanja, makanja kamata mkwele, makanja, makanja, makanja kamata mkwele. Ya.
Mjomba. Mganga anapandisha.
Anapandisha huyo. Atibii bila jini wake kuja.
Yaani kijana walichezea. Jovika mwaelewa? Kijana alichezewa. Jo vile kijana alichezewa. Mnaelewa? Watoto walitaka kumgeuza awe tembea tembea mpaka kawani, awe zukuka zukuka, awe boya katika maboya.
Umesikia kazi hiyo?
Jo vile munaelewa?
Tunaelewa.
Ndio walitakaka wamdae kabisa, wamuchukue musukuke, ndio musimuonake tena akufake, muelewa?
Ndio.
Ndikisema kirundu. Ndibu virundu, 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 ndibu
Mama we, mama we, mama we, mama we, mama we, mama we.
Sasa nani?
ndibu virundu, ndibu virundu, ndibu virundu.
Wewe Kilundu.
Nataka damu, nataka damu, nataka damu yako,
Ndio anasema
Msikilize sasa.
nataka damu yako, nataka damu yako, nataka damu, nataka damu yako,
Sasa unaenda wapi?
msaada sasa, msaada, msaada,
nataka damu yako, nataka damu yako, sio huyu, nataka damu yako, nataka damu yako,
Sasa tumpe damu apone, mpe damu apone bwana.
msaada. Ita polisi, namba za polisi hakuna.
Polisi wa nini wakati wamesema huyu mganga mtaalamu?
Mjomba ngoja kwanza.
Ndio tupate msaada hata polisi.
nataka damu.
Msaada wa nini?
Kwa polisi ndio anajua haya mambo ya kiserikali.
Mleteni, mleteni, mleteni hapa, mleteni, mleteni.
Sasa tuende pale. Njoo basi, twende pole pole.
Ya kazi ya polisi,
Twende pole pole.
Nataka msaada wa nini wakati wewe?
ya polisi.
Sogea,
Rundu, nani sogea hapa?
Museda.
Lete damu. Lete damu. Lete damu. Lete damu.
Jamani, msaada polisi.
Lete damu. Lete damu.
Polisi mzee.
Lete damu.
Hivi vitu vya kijamii.
Lete damu. Lete damu. Lete damu. Sogea. Asikuponde.
Sasa wewe unaenda wapi
Sogea.
Sogea jamani.
wewe? Haya mjomba, ndio uliokuwa unayatafuta haya.
Ndio hivi vitu wangu.
Ah, sasa usishike, usishike sasa.
Vitu wangu hivi vya msaada wa polisi.
Kwa sababu angekuwa hospitalini saizi, wewe unafikiri yote yangetokea?
Kweli.
Unaona sasa mjomba, haya ndio uliokuwa unayatafuta haya mjomba.
Hapa mimi sijaelewa.
Hujaelewa nini? Huyu kaleta haya, huyu wewe mganga wako wa kutoka Lubumbashi amemsaidia nini huyu mgonjwa mwenyewe? Eh?
Eh bana, hebu sogea hapo kwanza.
Wewe umeshindwa kumpeleka mgonjwa hospitalini, unampeleka kwa mganga wa kienyeji.
Njoo kwanza.
Haya, wewe unamsaidia nini huyu mgonjwa? Mbona wewe mwenyewe unakimbia? Lakini ukisema unasema mtu wao angalia na umri. Ugonjwa hauna umri mjomba. Sijui unanielewa vizuri. Wagonjwa kama hawa wanakimbiziwa mahospitalini.
Nimekuelewa mjomba.
Sasa mtu anaumwa kitu kingine anaenda kupimwa nani? Anaenda kupimwa UTI wapi na wapi?
Wewe babu.
Haya we mgonjwa, we nani we Lubumbashi sijui.
Mganga.
Ndio vile mkubwa.
Tiba yako iko wapi hapa?
Mkubwa, ungefanya mpango tu nauli, mimi niende.
Nauli uende wapi?
Kule uliponitoa.
Ah, ulipotoka kama unapajua utarudi mwenyewe.
Nauli ya nini kwanza?
Mimi sikupi hata mia hapa.
Unajua hapa mjini uganga nini vitu mtu vitu anatakiwa kwanza hospitali.
Hebu kwanza tukuulize swali, we ni mganga kweli au mganga tu?
Ah, mimi mganga kwa ukiamini mganga. Kama hivi hajafanikiwa ndio hivyo, ndio vile.
Na ile jini inaonekana napenda baiskeli.
Ah, hii sio jini, hiyo anatakiwa apelekwe hospitali.
Unaona miguu yake?
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.